Hujambo, mada yetu ni ufananisho wa postulate. Basi nimechora pembe tatu yetu kwenye ubao, pembe tatu A, B, C. Katika kipindi hiki tutajaribu kuangalia au jinsi ya kuthibitisha kuwa pembe tatu mbili au pembe tatu tofauti tofauti zinafanana. Kwa hivyo tutaanza kwa pembe yetu, tutatafuta pembe. Pembe A ni nyuzi 30, pembe B nyuzi 90, pembe C ni 60 nyuzi. Basi tuchore umbo letu la pili au pembe yetu ya pili. Basi tuna pembe X ya Z. Pia pembe X ni nyuzi 30, pembe ya nyuzi 90, pembe Z ni nyuzi 60. Kwa hivyo tunaona kuwa pembe tatu A, B, C inafanana na pembe tatu X ya Z. Tunasema hivyo kwa sababu nyuzi tunasema hivyo kwa sababu pembe za umbo letu zinatoshana. Basi tuache pembe zote tatu. Ikiwa tuko na pembe mbili, bado umbo letu litakuwa sawa na umbo letu la kwanza au la awali. Basi acha tuangalie. Nimechora pembe tatu ya pili na tunajua kuwa pembe B au pembe inaonyesha kwenye ubao ni sawia na 60 au ni sawia na nyuzi 60. Kisha tuna pembe ya pili pia ni sawia na nyuzi 30. Kwa hivyo tunajua pembe mbili katika pembe tatu ya pili, na katika pembe tatu ya kwanza tunajua pembe zote. Tutafanyaje ili tupate kutambua kuwa pembe tatu zinafanana? Tukiondoa katika pembe, tukitafuta pembe ya tatu tunapata kuwa ni 60, au tutaweza kutatua pembe ile hatujapewa ni nini. Kwa hivyo tutasema kuwa kama tuna pembe mbili na tujui pembe ya tatu, basi pembe tatu zetu zitakuwa ni sawa, na tutasema ni pembe A A, yani kwa lugha ya Kiingereza tutasema similarity of angles triangle. Kwa hivyo tumekwisha maliza hapo. Twende katika mfano wetu wa pili au jinsi ya pili ya kutambua kuwa pembe zetu zinafanana. Nimechora pembe ya tatu X ya Z. Basi A kwa B, samahani, A zidisha B kwa X zidisha ya ni sawia, naonyesha kwenye ubao. Kisha tuje katika pande ya pili, B cha, naonyesha kwenye ubao, B cha kwa E kwa ya za ni sawia. Na tuje pande ya tatu, acha au cha a, acha kwa X za ni sawia. Basi tumeonyesha kuwa uwiano kati ya pande za pembe tatu ni sawia au inatoshana. Hiyo ndiyo njia nyingine ya kuonyesha kuwa pembe tatu yetu ni sawia au inatoshana au inafanana. Basi mbinu ya pili tutasema ni sa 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 tatu. Kwa lugha ya Kiingereza tutasema ni side similarity, na nimeonyesha kwenye ubao. Basi tuangalie njia ya tatu ya kuonyesha kuwa pembe tatu inafanana. Njia ya tatu tutatumia pembe na pande za pembe tatu. Kwa hiyo kwa mfano, kabla tujaangalia njia tatu, tuseme kuwa acha ni 60, b cha ni 30 na a b ni 30 zidisha kipeuo cha 3. Kisha tuje katika pembe tatu yetu ya pili, tutasema kuwa x za ni 6, ya za ni 3 na x ya ni 3 zidisha kipeuo cha 3. Basi tukibadilisha kwenye mlinganyo wetu tutapata aba tutapata ni 10, tutatue pia sehemu ya pili tutapata ni 10, kisha tuje sehemu ya tatu a tutapata ni 10 baada ya kutatua. Kwenye mfano au mlinganyo ambao tuko nao ubaoni unatuonyesha kuwa uwiano kati ya pande zote za pembe tatu zinatoshana, yani ni 10. Basi natumai umefuata na natumai umefahamu kile ambacho tunajaribu kufanya. Basi acha tuangalie njia ya tatu ya kuthibitisha au njia ya tatu ya kuonyesha kuwa pembe tatu zinafanana. Nachora pembe tatu au mchoro wetu kwenye ubao A, B, C. Nimekwisha chora. Basi upande A, B, tukizingatia pande A, B, tuje tuchore kando A, B. Tukichora kando tutapata X na Y. Tunajaribu kuchora kuonyesha pembe tatu yetu. X ya ni sawia na, au samahani, kwa tuandike X ya ni sawia na nachora kwenye ubao X ya, kisha tutajua X ya ni sawia na kigezo msimamo ambacho tutazidisha nayo. X ya kwa A B ni sawia na kigezo msimamo. Nimeonyesha kwenye ubao. Kigezo msimamo kinawasilishwa na herufi K, K ndogo. Basi tuone ni jinsi gani, samahani, tuone ni jinsi gani tutaonyesha kuwa au ni jinsi gani tutapata kigezo msimamo K. Basi tuchore pande ya za ikiwasilisha ba cha. Kisha kwenye ubao naonyesha kuwa mchoro wetu wa kwanza tuna pembe ba na mchoro wetu wa pili tuna pembe ya. Basi ba kwa ba cha kwa ya za ni sawia pia na kigezo msimamo. Basi tunaona uwiano kati ya pande za pembe tatu ni sawa kwa sababu tunakuja, samahani, kwa sababu tukija tunapata kuwa zote thamana inakuwa ni K. K kuashiria kigezo msimamo. Basi katika ubaoni naonyesha mstari ulio na dukuduku. Basi tunapata kuwa tunaweza kuthibitisha kuwa pembe tatu inafanana kama tunajua pande mbili za pembe tatu na tunajua pembe moja ya pembe tatu. Yaani tunajua pembe ba na tunajua pembe ya kwenye ubao. Basi tutakuwa na sa a sa. Sa ikiashiria pande moja ya pembe tatu, a ikiashiria pembe na sa ikiashiria pembe ya pili, samahani, pande ya pili ya pembe tatu. Basi hiyo ndiyo jinsi au njia nyingine ambayo tunaweza kuonyesha kuwa pembe tatu zinafanana. Tuendelee katika sehemu ambayo nimetenga. Kwa mfano tuseme pande ya kwanza ni 3, ya pili ni 2 na pia tuna 4. Tuchore pia pembe 9 na 6. Basi tunajua pembe ya katikati, tunajua kuwa ni, nimeonyesha kwenye ubao, 9 pande ya pembe tatu tatu na pande ya pembe tatu 9 Tukigawa tunapata ni 3. Pia 2 na 6 tukigawa tunapata ni 3. Basi huo unaonyesha uwiano kati ya pande za pembe tatu. Kisha hapo nimeandika 12 katika umbo letu la pili au katika pembe tatu yetu ya pili, ingawa tumetumia mstari ulio na dukuduku. Kwa hivyo tutaonyesha vipi kuwa mchoro wetu wa pili na mchoro wetu wa kwanza inafanana. Kwa hivyo tutakuja tutafute uwiano kati ya pande za mchoro wetu. Tukitafuta uwiano, naonyesha kwenye ubao, kwa mfano 9 na 4, kisha tuna pembe. Tutapata pembe tatu ambazo zinafanana kweli? La, hatuwezi. Kwa hivyo 4 na 9 sio vipengele vya 2 na 3. Kisha tuje tujaribu kuangalia tena katika umbo ambalo nachora. Tuna 9 na 6, kisha tuna pembe ya katikati. Tukijaribu kutatua, hatuwezi tukapata uwiano ulio sawa. Kwa hivyo hiyo ni ishara tosha kuwa haiwezi kuwa ni pembe tatu inayofanana. Basi katika mifano ambayo tumefanya, tumepata kuona kuwa A, A na S haiwezi kuwa ni pembe tatu ambazo zinafanana. Pia A, S, A haiwezi kuwa. Kwa hivyo tukiwa na pembe mbili tunaweza kuonyesha kuwa pembe tatu inafanana. Basi katika kipindi kijacho tutaangalia jinsi ya kutumia dhana hizi.